Nataka kushukuru hawa wamama wetu hapa, community health promoters, eh? Nyinyi ndio pillar yetu, nyinyi ndio mnaeneza mambo ya afya na tunashukuru kazi mnayofanya. Nashukuru Mheshimiwa Rais ameniteua mimi ameteua wamama, ameteua Western, ameteua watu ambao wako wanahudumia wagonjwa. Sisi ndio tunaelewa shida za Wakenya. Wakenya wanauza mashamba, Wakenya wanauza mali ndio wahudumiwe. Kweli au la? Lakini sasa mheshimiwa rais wetu amesema atatusaidia ndio tuweze kupata huduma na kila mmoja wetu ataweza pata, hata wale wamama walio wajawazito, watoto, kila mtu atapata afya. Hiyo ni mzuri au la? Ni mzuri au la? Very good. Sasa nataka kutoka Ministry of Health hadi chini, wale wako kwa community, community health promoters, tuongee mambo ya universal health coverage. Kama mna maswali vile mliuliza Linda Mama na hiyo yote mnatuelezea, tunatatua. Ndio Wakenya wote waungane na tuweze kusaidia hii Ministry of Health na tusaidie nchi yetu na watu wote wahudumiwe, si ndio? Asante sana.
Na mimi nataka niwaeleze hapa pia niko na waziri wangu ambaye ni waziri mpya anaitwa Deborah, waziri wa mambo ya afya. Sasa atafanya kazi na governors wote akiwemo Barasa huyu. Barasa amenieleza mko na level 6 hospital hapa na mnataka ishughulikiwe. Mimi nimekubaliana na ndugu yangu Barasa, tutaketi chini tupange hiyo mambo ya hiyo hospitali, kwa sababu tunataka hiyo hospitali isaidie watu wa sehemu hii Western Region waweze kuwa na hospitali kubwa hapa, isaidiane na ile MTRH iko Eldoret, ndio tuweze kupunguza usafiri na tuhakikisha kwamba tunasaidia wananchi wetu kwa mambo ya matibabu. Vile vile mimi niwaeleze, tumekubaliana vile vile mambo ya universal health coverage, na washukuru wabunge wameshapitisha sheria nne mpya ambayo itatusaidia kuweka mpango kamili ambayo itahakikisha hakuna mwananchi anaenda hospitali na anakosa kutibiwa kwa sababu eti hana pesa. Tunataka kila mwananchi akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila kuulizwa pesa yoyote. Maneno ya Linda Mama, tumehakikisha ya kwamba hiyo Linda Mama itatoa mambo zaidi kwa wamama wetu. Pale nyuma mama alikuwa anaenda mara nne, alafu anaenda maternity, alafu akimaliza maternity anakubaliwa kwenda tena hospitali mara mbili na inalipiwa na serikali. Sasa tumesema mama aende hospitali bila malipo mpaka mtoto amalize zile chanjo zote ambazo zinatakikana. So we are improving on Linda Mama to make sure that it serves our women and our newborn better, to make sure that we can cover more. Na tumesema ya kwamba watoto wetu wote wale wa secondary school ndio walikuwa na mambo ya bima ya afya, lakini katika mpango wetu mpya wa Universal Health Coverage, sasa watoto wa secondary watakuwa na coverage ya mambo ya bima. Watoto wa primary wote vile vile tumewaweka kwa bima ya afya, na watoto wale wako nyumbani, wale kutoka miezi mpaka miaka 5, all of them are now going to be part of what is covered by our universal health coverage, kwa sababu watoto wengi tunawapoteza wakiwa wakizaliwa.